KTN News. Get the whole story.
Vijana wa kileo wanasema you only live once, yani wewe unaishi maisha haya mara moja peke yake. Kwa hivyo enjoy, furahia kila kitu bila kujali, yani bila kutaka kufahamu yani kitu chochote. Wengine wanasema piga sherehe. Naila, nataka nirudi kwako, tuanzie hapo katika eneo la pwani ambako wenyewe wanasema sherehe zote ama raha zote ukizitaka nenda Mombasa. Athari hii ya vijana kujihusisha na maisha haya ya kwamba ya kutojali, yani wao wanaishi vile wanavyotaka wao, imeleta athari gani katika kuongeza maambukizi ya virusi miongoni mwa vijana?
Naam, shukran sana Suleiman, ambapo umeweza kugusa ndipo ambapo tuambiwa Mombasa raha kutoka Nkaraha. Pengine hizi ni imani ama ni tunaweza sema kwamba ni mtindo, lifestyle. Tumeona vile teknolojia imeweza kuleta vitu tofauti tofauti. Tuko na social media platform zimeweza kushawishi sana watoto wa kiume ama vijana kuweza kuingia katika maisha ya social media, ambapo ni jambo ambalo kama jamii lazima tuweze kukaa chini kuongea na wao, ama ni wakati mwafaka platform kama hizi ziweze kuwafikia target groups kama unavyosema. Ni uhamasisho tu zaidi tunaweza kufanya, na pia tukisema parentalhood, siku hizi tunaamini kwamba siku hizi mzazi kuweza kuingia katika nyumba, pengine labda usiku ametoka, pengine kuweza kutafuta maisha ama kuweza kutafuta chochote katika familia, akirudi mtoto pengine amelala ama pengine ameachiwa simu, ameingia katika chumba chake. Yani saa hizi tunaona kuwa na minimal engagement, yani tumekuwa na, yani hatuwezi kupata muda mrefu na watoto wetu.
Mwingi na watoto.
Naam, na kutokamana na pengine lifestyle kama nilivyosema, social media, maisha pia, unapata mzazi ametoka kwenda kuwatafutia wadogo, kumwacha ule teenager akijua ule amekuwa mkubwa. Yani maadili yameweza kupotea kutokamana na mambo mengi ya kijamii yenye tunaiyaona saizi kama tunavyoshuhudia katika mitandao kila kukicha, mtu anaposti hichi, mwingine anaposti kile, basi mwenzake anapata
Kulingana na hii takwimu, labda ni vitu gani ambavyo vimeashiria kwamba ndio vinachangia ongezeko hili la vijana kupata kwamba wameambukizwa virusi vya ukimwi? Gaki,
Asante sana Suleiman. Jambo la kwanza ni kusema kuwa tumeassume sana kuwa maana hii Z generation, tunaita Z generation, eh?
Kwa nini ni Z?
Z maana ndio kizazi cha juzi.
Yeah.
Ah? Na unapata pia ni wale ambao mtazamo wao ni tofauti sana. Vile kitambo watu walikuwa wanapanga kama kufanya mapenzi lazima ipangwe. Kizazi hiki kufanya mapenzi ni hakuna uhusiano wowote, ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida tu.
Ni kupiga tu sherehe, kufanya mapenzi na kwenda nyumbani. Na wakati kila mtu anaona kuwa hii wako na uteknolojia, wako kila wakati kwa mitandao, kuna assumption ile kuwa wanapata information pale. Lakini utafiti unathibitisha kuwa hawana the correct information ndio waweze kujikinga na kujilinda kutokana na maambukizi ya HIV, STIs. Na ndio unaona sasa watoto kama hao, nitawaita watoto, ni vijana, wanasema kuwa afadhali nipate mimba kuliko nipate HIV. Wao hata wako na afadhali, eh?
Wanasema heri nisipate mimba, heri nipate HIV lakini nisipate mimba.
Wanasema the other way round. Na ndiposa unaona P2 sana sana zinaenda, wanasema afadhali nipate HIV lakini nisipate mimba.
Maana wanameza P2 sana mimba.
Na kitu ambacho nimekuja kurealize ni kuwa hii generation sidhani wameweza kuona madhara ya HIV.
Enzi zetu pale tulikuwa tunaweza kuona AIDS, mtu ambaye ako na AIDS vile anakaa, madhara. Unaelewa eh? Lakini hii generation imekuta wakati kuna dawa, kila mtu ananawiri, hakuna shida wakati mtu anatumia madawa. Na ndiposa ni muhimu kujukumika kama jamii na kuweza kuwaelezea kuwa HIV haimaanishi tu ni kumeza dawa. Zile dawa ziko na madhara, wakati mwingine si rahisi kuzimeza. Hilo ndilo la maana, si rahisi kumeza. Kwa hivyo kama unaweza zuilia kupata HIV ni jambo la muhimu kuzuilia. Tunaweza sema pia si kila mtu ambaye unajua wakati mwingine tunasema ni kama hiki kizazi chote kiko engaged into sex. But kuna 40% ambao bado wana abstain. Na tunasema kuwa ukiweza kuabstain, jaribu kusongesha miaka yako bila kujiingiza katika ngono, ndio uweze kujizuilia pia kupata maambukizo ya HIV na pia magonjwa ya zinaa. Lakini kama kabisa hautaweza, basi jikinge. Kuna mbinu mingi sana za kujikinga kutokana na HIV. Yeah.
Naam. Pia tumeona kwamba kuna hili suala la mihadarati, utumiaji wa vileo. Manake siku hizi kila unakopita vibanda vya kuuza vileo viko kila mahali, na wao hawajali, wanaangalia tu pesa.
Hawajali kabisa, unapata na pia influence, pia pressure. Unapata kwa sababu rafiki yangu anavuta mihadarati, hata mimi nitaivuta. Unapata pia pressure, it is real in this kwa hii age group ambayo tunazungumzia leo. Jambo la pili ni kuwa pia vile mwenzangu alisema early marriages, utamaduni. Ukienda mahali kama Kajiado, Mandera, Garissa, unapata watoto mpaka wa miaka 9, miaka 10 washabukiwa, wanaolewa na jamii iko sawa na hilo jambo. So hiyo ni jambo pia ya kuangalia kiutamaduni, tunaweza maliza zile utamaduni ambazo zinaturudisha nyuma. Na kitu ingine pia ni poverty, jambo ambalo ulisisitiza sana. Wakati mtoto anakosa karo ya kwenda shule na anakaa pale nyumbani na hana chakula, mara mingi unapata hata wazazi wanawa encourage waende wakajiuze ndio wapate
Angalau chakula.
angalau chakula. Na pia wanaanzia sasa sex work wakiwa wadogo sana.
Aha.
Pia unapata kuna zile vitu wanahitaji kama sodo.
Naam.
Hao watoto hawana namna ila kutafuta mwanaume walale na yeye ndio waweza kupata sodo za kutumia wakati wa hedhi. So haya ni mambo ambayo tunafaa kuangazia kwa ujumla ndio kupunguza madhara ama maambukizi ya HIV.
Na labda tutaweza kutatua vipi swala hili ambalo saa hizi linatukodolea macho? Ni tukiangalia tunaona kwamba ikiwa kuna hiki kizazi ambacho kinazidi kuambukizwa maambukizi mapya HIV kila siku, huenda tukapoteza kizazi kizima, kwa sababu kwa mwaka tunaona kwamba takriban vijana 4,000 wameambukizwa kila mwaka. Hii ni athari gani kwa jamii na kwa taifa la Kenya?
Ni adhari kubwa, na ningesema ni kila mtu ajukumike. Kila mtu ana jukumu.
Lakini NS, ngoja kwanza nataka sasa nikukwaze mahali.
Haya.
NSC kuna wakati mlikuwa mnafanya matangazo mengi sana, mko kila mahali, kila siku mko kwenye maredio, ma TV, na pia mnachapisha kwamba mtu amenyanyapaa, amekonda, ama kwa sababu ya virusi vya HIV, lakini sasa hivi hakuna tena vitu kama vile, havionekani.
Tunaweza sema NAC, National AIDS Control Council, hatujalegeza kamba hata kidogo. Kumbuka tumekuwa tukiangazia, tukisongesha hii program sana sana na donor funding. Yeah? So wakati mwingine unapata partners wanafanya nini? Hatuna pesa za kutosha kama vile tulivyokuwa nazo awali. Na jambo la pili ni kutokuwa kwa TV ama kila mahali haimaanishi tumelegea kamba. Pia tuna washikadau kule ambao tuna kazi yetu ni kuwa coordinate, kusaidiana na washikadau ndio waweze kupitisha huu ujumbe kuhusu kupunguza ama kumaliza janga la ukimwi. Kwa hivyo wakati tunashirikiana na washikadau wote, hiyo ndio kazi yetu kama National AIDS Control Council. Lakini tunasemaje, hata kwa counties wakati tunasema health is decentralized, tungehitaji kila county iweze kuongeza kiti yao ya kuangamiza
Kuongeza mgao wa fedha.
Mwongezo wa fedha ndio kila mtu aweze kufanya jukumu lake. Pale county, kila county ni very unique. Unapata kama vile anasema Taita Taveta kuna utamaduni fulani, kuna kaunti ingine iko na utamaduni fulani. Kila kaunti ni unique, na haya maneno yakiweza kujadiliwa at the county level itakuwa na more impact. Na pia sisi at the national level, wakati tunaweka mikakati, basi tutaweza kushirikiana na counties, tutaweza kushirikiana na washikadau wote, ndiposa tuweze kumaliza hili janga.
Na mikakati kwenda mbele ni gani? Maanake nimeona tayari kama serikali umeanza kuongea na wakuu wa utawala wale makamishna wa maeneo, makamishna wa kaunti na pia vile vile ambao umesema itakuwa ngazi hiyo inashuka. Kando na hao, mikakati mingine ambayo imewekwa na serikali ni ipi ili kuweza kuokoa hichi kizazi?
Jambo lingine ambalo tumeweza kusaidia ni kuhakikisha kuwa kwa kila health facility tunataka kuwe na youth friendly services. Ndiposa vijana wetu waweze kukuja na kupokea services ambazo wanahitaji pale kwa hospitali. Number 3, pia tunashirikiana na mashule. Kumbuka hawa watoto bado wako mashuleni. So kuna ile pia tunaweza kushirikiana kuensure kuwa kwa curriculum yao tuko na kitu kuhusu HIV, teenage pregnancy, haya madhara yote. Ndiposa mtoto anaposoma anaweza elewa hata akiwa shule. Jambo la tatu, pia tumeshirikiana na mashirika tofauti kuweza kufikia jamii kule mashinani. So there is community dialogues. Ndio tuweze kujua swala hili ama changamoto kubwa kwa familia ama kwa jamii ni gani, na tuweze kutatua pale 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 mashinani. Kwa hivyo pia tunashirikiana na CSOs ambazo pia zina tuwakilisha pale mashinani. Ndipo hivyo ndivyo naweza sema kwa sasa.
Naam, na tuelekee kule Mombasa pia ambaye tuweze kumaliza naye Naila Abdallah. Labda Naila, ikiwa tumesalia na dakika chache kwako wewe kwa kuweza kutatua swala hili ambalo linaathiri vijana wengi, tufanye nini ili tuweze kuokoa kizazi hiki ambacho kipo katika athari na ndicho kizazi tunachokitegemea kwa taifa hili kusonga mbele?
Naam, tukiweza kutatua jambo kama hili ni wakati mwafaka katika Ministry of Health iweze kuzingatia masala haya katika umakini, waweze kuform kama hivyo stakeholders, partners waweze kuwa involved na pia kuwe na community awareness. Tumeona kwamba CHV siku hizi si sana kuwapata, ambapo wao ni community health volunteers wanapatikana nyanjani siku hizi ni wachache sana utawapata pale chini, na wengine pia hawana mafunzo maalum iwapo kutakuwa wanaweza kufundishwa. Pia kuwe na, nimesema community health awareness, sio corona tu, tumeona vile serikali inaweza kupigana na jambo mpaka likaweza kuisha, basi pia hili wasiweze kufumbia macho, manake hawa ni future generation, hawa ndo vizazi tunaowategemea. Iwapo wataifumbia macho, basi tutaweza kuwa na nchi ama jamii iliyo kosa mwelekeo. Tatu ama nne ni kwamba tusiweze tu kutegemea mapartners, ambapo tumeona changamoto kubwa ni kwamba amesema mwenzangu kwamba hizi zana zilikuwa ni donor funding project, ndio maana siku hizi hamupati hizi ama vile. Tunaamini kwamba serikali yetu iko na pesa maalum na tumeweza kuona PS alivyosema hizo bilioni za pesa zinazotengwa hususan karibu bilioni 25 kuweza kupigana na ugonjwa kama hii. Basi wasinunue tu madawa, basi walete chini hizi pesa ili tuweze kuwahofisha, ili tuweze kuwahamasisha jamii, manake tunaamini kwamba iwapo tutaweza kuwapatia right information kwa watoto wetu hapo shuleni, hapo majumbani, huko hao CHVs wazunguke, waweze kutuhamasisha sisi human rights tuweze kuendeleza na uhamasisho, basi watu wataingia na hofu, maanake tutawaambia ni kwamba wanapoteza umri wao, maisha yao na vizazi vijayo. Pia kuna
Asante, asante Naila, naona hatuna muda.
Shukran.
Nikushukuru sana kwa kutenga wasaa wako, nikupe fursa nawe uende angalau ukavunje futari yako ama uende ukafungue saumu. Nikushukuru sana pia Jenny Gaki, kwa sekunde chache tu utoe shukrani zako.
Tunashukuru sana washikadau wote na pia KTN ni washikadau wetu.
Hasa kuhamasisha umati kuhusu HIV and AIDS, na pia pale washikadau wote, hata the national government yenyewe ishatupatia fedha ambazo tutaweza hata kutengeneza ARVs in Kenya currently. Kwa hivyo tunajua kama National AIDS Control Council tukiendelea na mwendo huo huo, basi tutaweza kuangamiza ukimwi by 2030. Asante sana.
Shukran sana. Mimi sina la ziada ila kuwashukuru wageni wangu kwa kuweza kuchukua nafasi zao na wasaa wao kuja katika studio zetu kuzungumzia masuala haya ya kijamii. Mimi ni Suleiman Yeri, nikuage kwa heri na ubaki na wingi wa heri. Alamsiki.